Jambo nimelisikia au nimeliona katika simu kwamba kuna himizo la siamu kesho. Sijui ni watu gani wanaohimiza saumu kwa ajili ya kuwaapiza Mayahudi. Hili jambo haliko katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapiza baadhi ya makabila wa Arabu waliowaua masahaba, Ri'il wa Dhakwan wa Isiya, waliwaua masahaba wa Mtume sallam, tena wenye kuhifadhi Qur'ani. Mtume sallam akafanya kunuti mwezi mzima baada ya rukuu. Alifanya kunuti kwa ajili ya kuwaapiza shari hao makafiri walidai wamesilimu. Mtume sallam akawapa masahaba kadhaa wende wakawafundishe Uislamu, wakawaua njiani. Mtume sallam akawaapiza shari makabila hayo ya Ri'il na Dhakwan na Isiya. Asatillaha wa rasulahu, tumesema wamemwasi Allah na mtume wake. Hajafunga kwa kuombea shari. Kwa jambo la kufunga halipo kwamba watu wafunga ili kuwaapiza shari Mayahudi, ili jambo halipo katika Uislamu. Mtume alifanya kunuti kwa ajili ya kuwaapiza hao makabila hayo waliowaua masahaba wake, masahaba wa Mtume sallam. Lakini kwamba watu wafunge ili kuwaapiza Mayahudi, mbona hili jambo ni la uzushi jamaa? Hili jambo ni la uzushi. Watu wafunge kesho ni Alhamisi, Ni sunna kufunga siku ya Alhamisi. Kama wataka kuwaapiza shari wafanye kunuti angalau, lakini kufunga kwa ajili ya kuwaapiza, Mtume hajafanya hivyo wala masahaba hawajafanya hivyo, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Jambo hili ni la dini. Kufunga ni ibada, tena ni ibada tukufu. Kwa hiyo watu wasiweke tu, jamani tufungeni kesho kuna sijui nini, jamani tufungeni kesho kuna maandamano, kuna saumu ya maandamano, tufungeni jamani kesho sijui kuna jambo gani, kesho tufungeni kesho kuna tsunami. Hakuna saumu ya hivyo. Kwa hiyo saumu kwa ajili ya Mayahudi hakuna saumu hiyo, haiko katika sunna kabisa. Tusomeni Suratul Baqara kuwaapiza Mayahudi, sunna hiyo iko wapi hiyo? Haya ni mambo ya ibada bwana, ibada zinataka dalili. Iko wapi katika sunna kwamba watu wasome Suratul Baqara kuwaapiza Mayahudi? Iko wapi katika hadithi? Kwa watu wanajifanyia ibada kwa vichwa vyao. Hizi ni ibada hizi, huwezi ukatoa ukajifanyia kwa kichwa chako, tufanyeni hivi. Leo tusalini sala ya kuwaapiza Mayahudi. Kuna sala ya kuwaapiza Mayahudi? Ndio hivyo hivyo saumu. Kuna saumu ya kuwaapiza Mayahudi, iko wapi katika sunna? Anielewa vizuri eh? Barakallahu.